Najua mwimbaji ni mwimbaji kwa sauti. Praise the name of Jesus. Yeah, Joshua has been a worshipper since his childhood. Saa ingine huwa anajifungia tu kwa room yake. Ana worship, ana worship. Nasikia tu kuna wakati nilikuwa nimemwekea keyboard kwa room yake. Nasikia hiyo ame worship mpaka unatafuta ni radio gani hiyo inaimba nyimbo. Praise the name of Jesus. We thank God for the gift of God kwa sababu yao. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Asanteni sana, nisichukue wakati zaidi. Nashukuru Mungu nimekutana na rafiki yangu Lucy na nikaona kumbe the Lord bless you Lucy. Asante sana. Nilikumisi sana jana mpaka nilikuwa naambia Pastor Monica, mbona rafiki yangu hakuja? So naona nilikumiss, you are not there. How did I know? Because I asked her. Praise the name of Jesus. Rafiki yangu wa miaka mingi, na tunashukuru Bwana kwa neema ya Mungu juu yake na maisha yake. Praise the name of Jesus. Ya tumefanya kazi ya Mungu maeneo yenye alikuwa anaishi zamani kule, na alikuwa anatuhost kwa missions family, kanisa mzima, na anatulisha. Yeah, so hata nikihubiri hapa nashukuru kwamba there are people who have a testimony about what God has been doing in our lives. Praise the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu leo wacha tukae na mood ya siku. Leo ni Communion Sunday. Communion Sunday. Na siku ya communion ni siku muhimu sana maana ni siku ya familia. It's a family day. Praise the name of Jesus. One thing that kitu cha muhimu ambacho ni vizuri tuweze kuelewa, especially wakati Mungu amefungua mlango, umepata mgeni kama vile niko hapa, kuna kitu ambacho huwa mnafanya, Bwana asifiwe sana, lakini kwa sababu Mungu anataka kuleta upya, upya wa neema, upya wa mafuta, anafungua mlango ndio mgeni aje. So mgeni huwa haji kuleta kitu mgeni ama kitu mpya. Hiyo ndio kitu ambacho watu wengi hawajui. So mgeni akija wanaonaga kama pengine mgeni ni bora kuliko pastor. Mgeni huja kuempower, mgeni huja kuemphasize, mgeni huja kuweka muhuri kile ambacho huwa mnafanya. Bwana asifiwe sana. Ndio Biblia inasema katika Romans chapter number 1 and verse number 11. Romans chapter 1 and verse. Nashukuru Bwana, si unaona nilikuja hapa na nikasema munipatie screens na nilikuwa mgeni. Si mnaona inatusaidia? Si mlikuwa mnasoma Bible hata kabla hii? Si mgeni alikuja na akaleta shida. Sasa ziko hapa na mna enjoy. Mtatoa sadaka leo. Mimi ndio niliwasumbua mkaleta hizo. Praise the Lord. Na mlikuwa comfortable tu, mlikuwa mnaendelea vizuri, hakukuwa na kitu inakosekana. Lakini sasa mimi naona mnaenjoy hizi vitu hata kuliko sisi. Praise the Lord. Hallelujah. Na mwenye media anataka New King James Version is my Bible unless otherwise. New King James Version. Inasema ya kwamba I long to see you so that I may impart to you some spiritual gifts. Wacha tusome hii, utaweka tu New King James Version. Ah, ndio hiyo. For I long to see you that I may impart to you some spiritual gift so that you may be established. This is Paul alikuwa anaongea as a visiting minister. Yaani natamani niwatembelee. Natamani kama vile nimewaambia nilikuja hapa last year but one, nitamani niwaone tena. Bwana asifiwe sana. For I long to see you that I may do what? I may impart to you some spiritual gift so that you may be established. Ndio muweze kudhibitika, sio ndio muweze kuanza. Muko, lakini wakati kuja mlango ufunguka, ndio akiwakuta aimpart, awaempower. Impartation ni ile kitu, ni ile kipawa na achilia, ndio atirige kitu ambacho kimekaa ndani. Unaweza kuwa mahali hauelewi kwa nini mambo haisongi. Mnafanya everything that is supposed to be done but things are not moving. Ndio muweze kusonga, sio kwamba mtabadilisha imani na mambo yenye mnafanya, lakini mgeni huja ndio aachilie a spiritual gift. When it comes to faith, we are the same people. Praise the name of Jesus. Ukiniona niko hapa, Mimi na wewe tuko sawa, lakini Mungu amefungua mlango ndio niachilie kipawa, ndio imani yetu pamoja, the mutual faith we have, imani inayofanana yangu na wewe, ninapoachilia hiyo neema kwako, it shall be encouraged. Praise the name of Jesus. Ndio tutiwe moyo pamoja. Geukia aliye karibu naye mwambie tunatiwa moyo pamoja. Yes, tunatiwa moyo pamoja. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Tunatiwa moyo pamoja. Verse number 13 nasema ya kwamba hallelujah. Now I do not want you to be unaware, brethren, that I often planned to come to you, but was hindered until now, that I might have some fruit among you also, just as among the other Gentiles. Anasema ya kwamba nimekuwa nikitamani, praise the name of Jesus, kuja kwenu, lakini nikazuiliwa, ndio niweze kupata matunda, that I may have some fruit among you, just as among the Gentiles. Hallelujah. Kwa hivyo every time impartation inapofanyika, kuna kuwaga na establishment, kuna kuwaga na encouragement, and there's a bearing of fruits in Jesus' name. I declare you shall bear fruits in Jesus' name. Nasema kama kuna matunda ilikataa kutoka, saa hii itatoka kwa jina la Yesu. Praise the name of Jesus. Now in 1 Corinthians chapter 11 and verse number 24. 1 Corinthians chapter 11 and verse number 24. Hallelujah. Tusome hapo, tusome hapo. 1 Corinthians chapter 11 and verse number 24. Yeah, we are there, media people. God bless you. You are doing a great job. Mnafanya kazi mzuri. Sasa we are there already. We are there already. This is what the Bible says in verse number 24. Hallelujah. That's, and when he had given thanks, he broke it and said, ama tusome 23, for I received, 1 Corinthians 11:23, for I received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord Jesus. Na hii microphone tunasuguana, ni betri ama ni ya watu wa media mnafikiri ni betri ama ni antenna ama ninashika vibaya? Yeah. So hiyo tutaangalia, watu wa media fikirieni, maana mmesomea hii kitu sana. Yeah. Sasa tuko pale, for I received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord Jesus on the same day in which he was betrayed took bread. Verse 24, the Bible says, and when he had given thanks, he broke it and said, take, eat, this is my body, which was broken for you. Do this in remembrance of me. Verse 25, the Bible says, in the same manner, he also took the cup after supper, saying, this cup is the new covenant in my blood. This do as often as you drink it in remembrance of me. Father, I pray that as I minister your word, let there be a true impartation upon this church, upon this family, in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea haswa habari ya damu, maana wakati nafanya communion kuna vitu ambazo ni za muhimu. Jambo la kwanza, kuna mkate ambao ni mwili, na jambo la pili kuna damu ambayo ni damu ya Yesu, inaitwa damu ya agano jipya, the blood of the new covenant. Praise the name of Jesus. And one of the most powerful and effective things that happened kwa kwetu sisi ni wakati Yesu alikubali kumwaga damu, kwa sababu wakati Yesu alikubali kumwaga damu, maana hakuna vile ambavyo tungeokolewa kama hangekubali kumwaga damu. Natakuwa ni kusaidia kuelewa kwa nini damu, kwa nini damu. Ndio hata wakati tunaposhiriki communion leo, usiwe tu unashiriki communion kama ni tabia ya kidini. Because what happens is that mambo ya imani isipofundishwa kwa roho inakuwa ni tabia na desturi za dini ambazo hazina value katika mtu wa roho. Bwana saidie sana. Maana dini ni nzuri, maana dini hufundisha maadili. Dini hufundisha tabia ya vile watu wanaweza kaa pamoja. Na dini ziko nyingi duniani. In fact, kama kuna dini moja ambayo nimejaribu kutafuta the power behind it, ni dini ya Wahindi. Maana dini ya Wahindi sana huongea sana habari za familia.
Unakuta ya kwamba leo hii jamii inayoongezeka sana duniani ni dini ya ni watu ni Wahindi kwa sababu ya tabia za dini yao. Sababu ya tabia ya dini zao. So dini hufundisha maadili na maisha. Bwana saidie sana. Sasa kwa sababu ya tabia za dini yao, unakuta kwamba ile jamii ndiyo sahihi inayoongezeka zaidi duniani kuliko jamii ingine ulimwenguni. Bwana saidie sana. Zamani Waafrika walikuwa wanaongezeka sana kwa sababu pia ya tabia ya dini zao, maana wale ambao kwenye tumetoka na vile tumekuja, kuna yale yaliyotutawala kulingana na dini za kwenye tulitoka. Bwana saidie sana. Nakutaka mambo ya watu wa mlima, ikifika ni mambo ya familia, unakutaka hata kuna vitu wanafanyanga na ni wakubwa, unakuta wanatafuta kondoo kwenda kuchinja ati kwa sababu watoto hawafanyi vizuri, na kuna deni iliachwa. Hizo ni itikadi za jamii inayoleta maadili. Bwana saidie sana. Kwa hivyo ni imani ya kidini ambayo katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa imani yetu kama Wakristo hazina dimension. Praise the name of Jesus. Lakini nilikuwa nataka kuleta ya kwamba kuna vile tunaweza chukua communion lakini ikose maana, maana itakuwa ni tabia ya kidini. Bwana saidie sana. So that I wanted to bring you to that perspective ya kwamba dini ni ya jamii, ni ya watu wanakuja na hali zao vile ambavyo watagavan maisha yao na ndio wapate kuendelea na kuongezeka. Wanakuja na imani zao na zile imani zinakuwa inspired na roho ambazo sio roho wa Mungu, na ile mambo inafanya na inakuwa na implication, maana usipofanya hivyo kutakuwa na a negative effect. That is why unakuta ya kwamba there are things that people kulingana na inclination za nidi zao wanaenzi vitu fulani, wana value vitu fulani sana. Bwana saidie sana. Hizo vitu wana value zinasababisha ila kunawiri kwao sana duniani ama kusucceed sana. Bwana saidie sana. Na nikasema ya kwamba Wahindi style ya dini zao inafanya jamii zikuwe very strong. Families are very strong in the Hindu culture, lakini kwa sababu ya zile imani za dini zao. Bwana saidie sana. Bwana saidie sana. They don't believe in God. They talk of goddesses and idols. Lakini kwa sababu kuna spirit behind that religion, unakuta ya kwamba there is how it affects them in this life. Lakini uzuri wetu, haleluya, faida ya imani ya Mkristo ni kwamba imani yetu haina tu faida hapa duniani, iko na faida hata katika ulimwengu ujao, hata katika maisha ijayo. Praise the name of Jesus. That is why as we speak about communion service, ni lazima tuanze kuangalia the importance and why the blood. Praise the name of Jesus. Kwa nini damu? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo tumepatana. So communion tunapoishiriki, ombi langu ni kwamba kulingana na ufunuo na ufahamu ambao Bwana anatupea, tutaweza kuondoa the religious veil na tuweze kuweka the spiritual veil, ndio ikuwe na impact. When we partake of that bread and we partake of that cup, what exactly are you saying? What exactly are you declaring? Yesu anasema ya kwamba fanyeni hivi kila mara, do this oftenly, fanyeni hivyo mara nyingi. Praise the name of Jesus. How often? Oftenly inamaanisha kwamba meza ya Bwana sio kitu ya kupokea once in a year or twice in a year. It should be as many times as possible, mara nyingi ikiwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati ambapo niliweza kustudy, maana there is how I studied in the Bible school. So wakati ambapo Mungu alianza kunipatia ufunuo wa Holy Communion, I decided in my church we shall be doing it once in a month. Every first week of every month we have a communion service because of the effect ambayo inakuaga nayo katika maisha ya Wakristo. And then the other thing, children of God, kama Yesu ameamuru kitu kifanywe, ni lazima hicho kitu kina faida kubwa katika maisha ya mfuasi wake. If Jesus has commanded a matter regarding a believer, it means there is a very powerful effect katika maisha ya yule anayemwamini Yesu. Akasema fanyeni hivyo kila mara kwa ukumbusho Wangu. Do this as often in remembrance of me. Praise the name of Jesus. Inamaanisha kwamba leo tunapoingia katika communion service, ni amri ya Yesu tunafuata, na kama tunafuata amri ya Yesu ni lazima iwe iko na faida kubwa. Mgeukie aliye karibu naye mwambie, leo tunapokea faida kubwa sana. Kama yale mambo Yesu aliagiza tuyafanye, tukiyazingatia kuyafanya. Na Yesu alituamrisha mambo mengi sana. Jambo moja alituamrisha, aliamuru tutoage. There are things that he said. He said when you give. Hallelujah. When you give. Inamaanisha kwamba it is a command that every child of God must give. Praise the Alafu akasema kwamba when you pray. So inamaanisha kwamba every believer must pray. Bwana asifiwe sana. Na watu wa kuomba asubuhi, kuna watu wanafanya kazi night shift hapa. You are night shift. Ulikuwa night shift? Yeah. Unajua mtu wa night shift huwa nataka asome ibada amesimama, maana atalala. Sawa sawa, afanya nini? Sasa geukia neighbor wako angalie kama amelala. Bwana asifiwe sana. Watu wa night shift tafadhali, kama unajua ulikuwa night shift, usimame, hatutakuwa na shida na wewe because you are trying to make your body strong to receive the word of God. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So as often, so it's an anything that Jesus commanded, it has a very big value. Ukiyafanya, ndio Isaya anasema ya kwamba if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Kama unapenda na unatii, utakula mema ya nchi. Mambo yote Yesu aliamuru tuyafanye, aliamuru ndio tuweze kula mema ya nchi, sio mbinguni. Maana mbinguni kuna guarantee, lakini kuna system ambayo Yesu alituwekea ya vile ambavyo tunaweza faulu hapa. Kwa hivyo kazi nyingi ambayo pasta anakufundisha, maana anajua uliamini na uliokoka, mambo mengi pasta anakufundisha vile unaweza take advantage ya principles za kiroho ndio ufaulu sana hapa duniani. Ukifika mbinguni usifike mtu mwenye amechoka, ufike mtu ambaye anastarehe. Usiende mbinguni, ukute umechoka, ukute watu ambao ulifikiria hawatafika, na kwa sababu wali take advantage ya principle za ufalme wa mbinguni wakafaulu sana hapa duniani. Praise the name of Jesus. Let me tell you something. The things we teach here, we know you belong to Jesus. We know you have a place in heaven. What the pastor does, anajaribu kukusaidia, akufundishe principles utakazo apply in this present life. Praise the name of Jesus. So that you can reap the full benefit of the sacrifice of Jesus Christ on the cross while you live on earth, as you manifest the power of the gospel in your life. Praise the name of Jesus. Hallelujah. So, unakuta kwamba as we teach you, as we pray for you, hallelujah, we desire ya kwamba more and more Jesus will be manifested in your life. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bible inasema tunabadilishwa, we are changing. Hallelujah. In our First John chapter 3 and verse number 1 inasema ya kwamba haijulikani vile itakavyokuwa, lakini atakapofunuliwa tunafanana na yeye. So we are changing, we are becoming more and more like him. So why we teach the word of God, we want you to reach a level whereby the grace, the glory of God and the power of God can manifest in your life while you are in this body. Ukiwa katika hii mwili. Maana shida kubwa ya wokovu sio roho. Wakati uliamini uliokoka. Shida kubwa ya wokovu ni vile ambavyo huu mwili utaweza kumiliki baraka na faida yote ambayo tulipata pale msalabani. Maana dunia haina shida na roho yako, kwa sababu najua roho yako ni ya Mungu. Kile ambacho unapigwa nacho ni kitu cha nje, ni mwili huu. Maana kupitia kwa mwili huu ndio Yesu anathibitishwa. Praise the name of Jesus. Dunia haitafuti roho yako, inatafuta mwili wako. Halo. Mungu akasema, akamwambia Samueli, wakati ameenda kupaka Daudi mafuta, akamwambia kwamba nyinyi sio kama mimi, mimi huangalia roho, lakini nyinyi huangalia mwili, huangalia nje. So ndio watu waokoke, hawatafuti roho, wanatafuta nje.
Ndio Mathare tuweze kuambia hawa watu habari ya Mungu, lazima waone Yesu kwetu. Hawa watu hawana roho, hawezi kuona mambo ya roho. Hata tukiwaambia Yesu ni mwema, wanataka kuona ni mwema namna gani. So as we teach you, we train you so that you can have the full benefit of the gospel of Jesus Christ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nipigie makofi mpaka hapo. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So akasema ya kwamba fanyeni hivyo kila mara kwa ukumbusho wangu. So inamaanisha ya kwamba there's a great benefit every time we come in the communion table. Na shida yetu ni kwamba pasipo kutafuta ufahamu, unakuta ya kwamba imani nzuri na jambo zuri linachukuliwa advantage na watu wanaanza kupewa some of the spiritual things that you are supposed to partake in a bad way. Wanapewa kwa njia mbaya, kwa njia mbaya. Communion in itself is not, is a powerful thing. So unakuta ya kwamba Pastor Misi amesema vile ambavyo watu wa bara wamekuwa siku hizi. By the way, zile mabasi huenda kule kwetu zimewabeba. Pastor, usifikirie hawa watu wote. Utafuta, unaweza kuta kuna wachache hapo wameenda wiki mzima wanalishwa meza ya Bwana one whole week. Sasa yule pesa amelipia. There's a friend of mine alilipa 100,000, yeah, na akalazimishwa, yani mtoto wake alikuwa na shida ya ulevi. Yule rafiki yetu alikuwa na shida ya ulevi. Sasa yule rafiki yetu akaambiwa ukimpeleka huko akae wiki moja, akule meza ya Bwana wiki mzima, akule meza ya Bwana wiki mzima, na akodishe nyumba, maana kuna room pale zinalipagwa pale. Baada ya hizo siku 7 za kula meza ya Bwana, hiyo shida itamuondoka. Sasa imagine wakalipa through paybill 100,000, alafu kijana akatafutiwa rafiki ya yule rafiki, wakaenda na yeye huko, maana kijana alikuwa ni mlevi. Kaenda akawekwa pale kwa room one whole week, kila siku ni mlevi, hajaokoka. One whole week anaenda anakula meza ya Bwana, anaenda. These are people that we know. You know, we are not telling you stories, we are telling you real things. Analishwa meza ya Bwana kila siku, kila siku, kila siku. Baada ya hizo siku 7 wakachukua basi wakarudi. Okay, for about a week or two kijana hakukunywa. Lakini leo hii nakwambia kijana ni mlevi kuliko alivyokuwa hapo mbeleni. He's even worse than he was. Bwana saidie sana. Hiyo ndio kazi mnafanya. Na tuko hapa tuwasaidie. Mungu ametuweka kwenu kuwafundisha. That is why when it comes to communion, nasema ya kwamba what happens is that good things inachukuliwa na inatumika in a bad way. When you are in an organized church kama hii, one thing Bishop, watu wameniambia ni kwamba hii church yenu is very organized. President, nimeita marafiki wamesema church yenu inaweza kuwa haina mambo makubwa na mambo mengi watu wanatafuta, lakini church yenu is so organized. So hata jana kuna bishop rafiki yangu alikuwa amekuja, nikimsindikisha akasema kitu moja napendea hii dini yenu ni mna mpango. You are very organized people. Mnaweza kuwa hamna mahaipu ya mambo mengi, lakini nyinyi ni watu ambao mipango yenu, you are ni watu wa mipango mizuri. Praise, utaratibu mzuri. Praise the name of Jesus. Hallelujah. So what I'm trying to tell you ni kwamba, you know, why we train, we teach you these things, it is because we want you to understand ya kwamba these things are not evil, because God did not command ya kwamba tukue katika meza yake ikiwa ni mbaya, lakini kuna ile njia ambayo huwa inachukuliwa advantage na watu wana misuse a good thing for their own. Na hii ndizo siku ambazo Paulo alisema ya kwamba watu watakuja na mafundisho, wanachukua the good things alafu wanaitumia in a negative way na inakosa ladha na ile impact ambayo Mungu alikuwa anatarajia. Praise the name of Jesus. Hallelujah. So as we celebrate the communion today, my prayer is that a clear revelation will come to you so that even in the future communions, maana tutakuwa na nyingi, maana Bible inasema ya kwamba as often, mara nyingi. Bible inasema mara nyingi, maana tutakuwa nazo nyingi. Praise the name of Jesus. Kila mara zitakuwa za faida katika maisha yetu. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So let me come to the issue of blood, habari ya damu. Maana kitu ambacho ni muhimu sana tuelewe, wokovu wetu hatungaliupata pasipo damu.
Without the blood, there cannot be salvation. But just before I come to the blood, there are three things that testify. Bible inasema in 1 John chapter 5 and verse number 8. Wale tunachukua note, tuchukue notes. 1 John chapter 5 and verse number 8. 1 John, and there are three that bear witness on earth. Three that bear witness on earth. The Spirit, the water, and the blood. And these three agree as one. Na kuna tatu ambazo zinashuhudia hapa duniani: roho, maji na damu. And these three agree as one. Now, let's start verse number 7. Let's start verse number 7 so that we can have a flow. For there are three that bear witness in heaven. Mbinguni kuna mashahidi watatu, kuna Baba, kuna Neno na kuna Roho Mtakatifu. The Father, the Word and the Holy Spirit. And these three are one. Praise the name of Jesus. Now on earth we also have three that bear witness in verse number 8. Ya kwamba there is a spirit, there is water and the blood. And these three agree as one. So inamaanisha ya kwamba kama vile mbinguni mashahidi ni watatu, kuna Baba na Mwana na Roho. Hapa kuna Baba na Neno na Roho. Na Neno si tunajua ni Yesu, because Jesus is the Word. In heaven there is God, the Word and the Spirit. And the Word we know it is Jesus. Because the Bible says that in John 1 ya kwamba na Neno akaja. Kwa hivyo mbinguni kuna Baba na kuna Neno na kuna Roho. Sasa Bible inasema ya kwamba na hapa duniani kuna Roho, kuna maji na kuna damu. Praise the name of Jesus. Maji ni neno la Bwana. It is the word. Because the Bible says that we are made clean by the word. Praise the name of Jesus. And we apply word so that we apply the water to make us clean. So now water hapa duniani ina symbolize the word which we study right now. As I continue preaching the word of God, you are becoming cleaner and cleaner. Now the Spirit is what we call charisma. Praise the name of Jesus. Is where the power comes in. Our birth could never have happened without the Spirit. Kuzaliwa kwetu katika imani hakungefanyika pasipo Roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema ya kwamba hakuna awezaye kumuita Yesu Bwana asipokuwa na Roho. Kwa hivyo kuokoka kwetu ilikuja kwa njia ya Roho. Kudumu kwetu tunadumu kwa ajili ya Roho. Praise the name of Jesus. Wakati Yesu alienda mbinguni alisema, sitawaacha yatima, nitawatumia Roho, nitawatumia msaidizi atakayewahifadhi akae na nyinyi hadi nitakaporudi. Praise the name of Jesus. Alafu akasema ya kwamba ni kwa faida yenu ninaenda, maana nisipoenda hata kuja msaidizi. Hallelujah. So kile kinatusustain is the Spirit. The church was born through the Spirit. The church is sustained by the Spirit. Praise the name of Jesus. Hallelujah. And the church is empowered by the Spirit. That is why I desire that every one of us may be full of the Holy Ghost. Maana I can be assured ya kwamba I have a strong church. Number 3 ni habari ya damu. Sema damu. Praise the name of Jesus. Sasa damu is a witness hapa duniani. Damu ni shahidi hapa duniani. Maana jambo la kwanza, wokovu wetu unapatikana kwa damu. Ephesians 1 and verse number 7. Ephesians 1 and verse number 7. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba media tunaenda haraka maana tunasoma na time yetu ni kidogo. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of our sins according to the riches of his grace, the forgiveness of our sins. There can never be forgiveness of sin apart from the blood. You know why the blood is important for us here as a witness? Sababu ya damu ni muhimu sana kwetu kama shahidi. Shahidi inamaanisha ya kwamba, a witness, bishop, anatumikaga sana in a court of law. Yeah. Ndio kesi iamuliwe. Mgeukie aliye karibu naye mwambie, chunga usifungwe leo. Tumeingia mahakamani. Kuna watu wasipopata hii utafungwa. Katika sheria, in a court of law, jaji hawezi kufanya maamuzi kama hakuna mashahidi wa kutosha. Na kama ushahidi wao sio wa kuaminika. Bwana saidie sana. So every time unapoona Bible ikiongea habari ya witness, inaongea habari ya legal grounds.
Real grounds ambazo tunaweza faulu. It's important for us to understand, Bishop, ya kwamba First John chapter 5, it talks about our victory. Inaongea habari ya ushindi wetu. First John 5 and verse number 4. This is the victory that we have. Praise the name of Jesus. First John chapter 5 and verse number 4. First John chapter 5. I'm a Bible disciple. Mimi ni msomi wa Bible. For whatever is born of God overcomes the world, and this is the victory that has overcome the world, even our faith. So First John inatuzungumzia habari ya ushindi. Na ushindi wetu sio kwenda mbinguni, maana habari ya kwenda mbinguni hatuna shaka. Mgeukie aliye karibu naye mwambie hatuna shaka habari ya mbinguni. Praise the name of Jesus. Lakini habari yetu kushinda, kushinda kwetu ni vile ambavyo baada ya wokovu tutaweza kabili nguvu za giza, tutaweza kabili shetani, tunaweza kabili system za dunia ambazo they are anti-Christ, ambazo they are anti the children of God. Children of God, you must understand ya kwamba system ambayo ina rule na ina dominate ulimwengu mzima sio system ambayo inalingana na Yesu, ni system ambayo ni anti-Christ. Saa hii tuko chini ya utawala wa anti-Christ, na wewe unataka kusema wewe ni wa Yesu, utafauluje katika dunia ambayo utawala wake, ambayo systems zake, ambazo sheria zake sio sheria zinazolingana na Yesu, ni sheria ambazo ni anti-Christ. And the Antichrist is the agent of the devil. Wanasaidia sana, so that the devil can continue having dominion on this world. Maana the moment Adam sinned, the devil took over na akachukua dominion ya dunia. Bwana saidie sana, mpaka Mungu akatuhurumia akasema hawa watu wataisha, na nimewaumba kwa sura yangu, wacha niwatumie mwokozi. Let me come down so that I can deliver them. That is when Jesus came down. Maana since Adam sinned, wanasaidia sana, ile influence na ile plan ya kwanza ya kwamba ametuweka hapa tuwe na dominion, it was changed and the devil took over, Satan took over, na dominion ya dunia ikawa mikononi mwa shetani. Bwana saidie sana. So Jesus had to come, God had to come, and he came in the form of the body, akaja katika mwili. Maana angekuja kama roho, wokovu wetu haungepatikana. Alikuja katika mwili, ndio ushindi wetu upatikane kupitia kwa mwili. Because shida ya roho ni kwamba roho hawezi tawala pasipo mwili. That is why hata shetani alipopenda kudanganya Adamu alitafuta mwili, akaingia ndani ya nyoka. Hata Mungu akija duniani, maana ni principle, hakuna vile angekuja kama roho. Aliamua nitaenda chini kuwaokoa, but how do I go? Nitatafuta mwili. That is why akazaliwa kama mwanadamu kupitia kwa Bikira Maria, ndio ajipatie mwili, ndio wakati ako hapa katika mwili wake tutaweza pokea wokovu. Praise the name of Jesus. Mungu ako na principles za kutawala duniani, na principles zake ni kwamba nothing can have power, nothing can have authority, nothing can have dominion on earth unless it has a body. It has a body. Hakuna roho inaweza kuwa na uwezo pasipokuwa na mwili. Ndio wakati tunafanya deliverance, saa zingine mtu aliingia, kuna roho fulani inatawala, ndio unakutaka mwili unaanza, maana kuna spirit ilikuwa imepata nafasi ya kuingia kwake. Sasa unaona ya kwamba ikitoka lazima itoke in a certain way, maana iliingia, because no spirit can have authority or power or dominion until it has a body. It has a body. Wanasaidia sana. Ndio mwili wako ni wa muhimu sana, maana mwili wako unaweza beba anything. Mwili wako unaweza beba pepo, unaweza beba Roho Mtakatifu, maana mwili ni chombo cha kubeba roho. Ndio Mungu aje duniani akatafuta mwili, na ndio akazaliwa kupitia kwa Bikira Maria. Praise the name of Jesus. Na jambo la kwanza nikiongea mambo ya damu, kwa nini azaliwe na bikira? Na tunajua kwamba hakuna mwanamke anaweza shika mimba pasipokuwa mwanaume, kwa sababu damu ya mwanaume ni ile ile ya damu, na Mungu alitaka kuja. Kwa hivyo hakuna jinsi angelikuja kupitia kwa mwanaume, maana ni lazima angekuja duniani akiwa na mwili, lakini ataingiaje kwa tumbo ya mwanamke? Maana yeyote ambaye ako na mwili lazima azaliwe na mwanamke. Pigia wanawake wote makofi.
Praise the name of Jesus. No man, mtu yote mnaona great or small alipitia kwa mwanamke. That is why we mwanamke. Maana hiyo ndio kanuni, mtu yeyote aliye na mwili lazima apitie kwa mwanamke, ndio mwanamke ampatie mwili. Hata hii mwili nilipewa na mama yangu. Hawa madaktari mnaona walipewa na mama yao. Bwana asifiwe sana. Mwili inapeanagwa na mwanamke. Praise the name of Jesus. Hallelujah. So naye Mungu ndio apate mwili alipitia kwa mwanamke. Lakini why? Na nilikuwa nataka kusema ya kwamba kwa sababu damu ya mwanamume ilikuwa na shida. It was a cursed blood. Bwana saidie sana. So but God wanted to come. Kwa hivyo akaingia kwa mwili wa mwanamke. Ndio kupitia kwa mwanamke ajipatie mwili. Na ndio saa hata ukienda kwa mifupa, kaburi ya Yesu kuna mifupa kweli? Utoe DNA, hautakuta damu ya Yosefu pale ama damu ya mtu yote ambayo iishi, because the blood of Jesus is the blood of God. Damu ya Yesu ni damu, na hapo sasa ndio nguvu za damu zinaanza hapo. Hakuna msamaha wa dhambi pasipo damu. Wakati walifanya dhambi zamani, ilibidi ya kwamba wachinje kondoo. Wakati Adamu alifanya dhambi, what happened? Bible inasema Mungu alishika mnyama akamchinja, damu ikamwagika for the first time, ndio afunike uchi wa Adamu. Kwa hivyo tunaona kutoka mwanzo system ya kufunika dhambi ilikuja kwa damu. That is why Mungu angechinja mnyama. Ukialiye karibu naye mwambie hii mafundisho ina nguvu leo. So akachinja mnyama ndio dhambi zifunikwe. That is now where the sacrifice of the blood began. Praise the name of Jesus. Akachinja mnyama akafunika uchi wa Adamu. Ndio kutoka hapo Adamu uchi wake, dhambi zake zifunikwe. Baadaye tunaona Mungu ana establish a system of the blood. Wakati ambapo Musa anakuja na anapewa sheria, wanaambiwa kwamba hivi ndivyo dhambi zenu zitakuwa zikiondolewa. Maana hakuna vile ambavyo mnaweza kaa na mimi mkiwa wachafu, mkiwa wenye dhambi. Na maana Mungu alijua kwamba hakuna vile huyu mtu anaweza tenganishwa na dhambi, akawatengenezea system ya kuondolewa dhambi mara kwa mara, ama dhambi zao kufunikwa. Na kila mwaka mtu alikuwa anatafuta a goat, praise the name of Jesus, na anamchinja, na kuhani anapokea ile damu ya ile mwanakondoo. Yule mtu alikuwa anaenda kama ya Joshua, kama ya Joshua, kabla aichinje, yule mtu alikuwa anafanya hivi. This my son, sasa hawezi kuniletea shida, piga magoti hapa. Sasa huyu ni mwanakondoo. Anaenda anasema, mimi niliua, mimi nilifanya dhambi na mwanamke fulani. Kuna siku ambayo niliitwa mahali nikaiba pilau. Kuna wakati tulienda mkutano wa injili nikaiba sadaka. Amewekelea mikono yake juu ya hiyo kondoo. Kuna wakati nilipiga bibi yangu hata pasta hakujua. Anawekelea kondoo mikono yake. Anasema hiyo mambo yote, alafu sasa anachinja hiyo kondoo, damu inamwagika, enda. Enda. Hiyo damu priest anachukua the whip anapeleka in the mercy seat. Hiyo dhambi yote amesema, kwa hiyo dhambi yote inaenda kwa hiyo damu. Hiyo damu inamiminwa kwa mercy seat. Mercy seat. I wish I would have time to speak about mercy. The mercy of God in this church. Inapelekwa kwa mercy seat. Ndio hiyo damu ikifika pale iko na jina ya yule mtu aliyeleta yule kondoo. Kwa hivyo hizo dhambi zake zote Mungu anaziondoa, anaanza safari nyingine ya kufanya dhambi. Ndio mwaka mwingine akuje na zile dhambi na kondoo mwingine. So kila wakati ilikuwa ni cycle, unamaliza hiyo unaanza cycle ingine ya kufanya dhambi. Bwana saidie sana. Lakini Yesu alikuja ndio akifa msalabani kama wamefungwa, kwa sababu roho iliokolewa, lakini manifestation, praise the name of Jesus, inapatikana kwa mwili. That is why I'm saying ya kwamba your victory, the victory or your success as a believer, hallelujah, it is in line with the level of your revelation. Kufaulu kwako ama kushinda kwako kama Mkristo inategemea kiwango chako cha ufunuo ama knowledge. The Bible says my people get lost because of lack of knowledge, kwa sababu ya upungufu wa maarifa. So the more you get the revelation of what happened the moment you gave your life to Jesus, the more victorious you become. Sasa tunapoongea habari walishinda kwa damu ya mwana kondoo, tunaongea habari ya the spirit, the soul. Praise the name of Jesus. You are already, God sees you as a victor. Already God sees you as an overcomer.
Praise the name of Jesus. In the spiritual world, Mungu akikuangalia anaona overcomer, maana you are a believer in the blood of Jesus Christ. Lakini the way you must now rise so that the same victory must manifest in the flesh, in the body. Because in this world we live in a body. We live in a physical world and in a body. Tunaishi katika ulimwengu wa asili na tunaishi katika mwili. Ndio vichapo nyingi utapata kwa mwili, lakini sio roho. Bwana saidie sana. Tunagojekaga wapi? Mwili. Ni nini naitishaga pesa? Ni mwili. Nini nataka kuvaa nguo? Nini nataka kuishi kwa nyumba nzuri? Nini nataka kuendesha gari? Nini nataka kujenga nyumba? Nini nataka kwenda ng'ambo? Mambo yote ni mwili. So as we teach you the spiritual things, we must understand this spiritual facts must manifest in the spirit, in the body. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwili ndio shida kubwa, na watu wengi hawataenda kwa shetani kwa sababu roho zao hazikuokoka, lakini walikosa ufahamu na mili yao ikawasababisha wakose kile kitu walipata rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Paulo anasema ya kwamba natumikisha huu mwili, maana ni lazima tupate ushindi huu katika mwili. Sasa nilikuwa nataka kusema ya kwamba sasa walihitajika cycle hii walifanya kila mwaka ya dhambi, lakini wakati Yesu alipomwaga damu yake msalabani, hiyo cycle ikavunjika. Sasa sote tunakaa justified, tunahesabiwa wenye haki mbele za Bwana kwa msingi wa damu. Praise the name of Jesus. By the reason of the blood. So one thing that the blood does, it gives us the forgiveness of sins. Inatupatia msamaha wa dhambi. Na kile ambacho kilitutenganisha na Mungu tangu zamani ni dhambi. Geukia aliye karibu naye mwambie, kwani wewe ni mwenye dhambi? Bwana, ukiona mtu akilala kuna kashida, kuna dhambi mahali. Kuna dhambi mahali, kuna dhambi mahali, kuna dhambi mahali. Damu inaondoa dhambi na hakuna msamaha wa dhambi pasipo damu. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, nisonge haraka sana. Nataka kupatia points kadhaa kuhusu damu. Number 2, damu inatuosha. Praise the name of Jesus. Inafanya nini? Inatuosha. 1 John chapter 1 and verse number 7. 1 John chapter 1 and verse number 7. 1 John chapter 1 and verse number 7. I like the media guy like taking notes. That is why unakuta ya kwamba at times he's putting down, anaandika notes na bado anafuatilia. But if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship with one another. And what? And the blood of Jesus Christ, his son, that's what cleanses us. Kuna msamaha wa dhambi, lakini pia kuna kuoshwa kwa dhambi. Kuoshwa kwa dhambi itutakasayo ya kondoo jene. Alright, kuoshwa kwa dhambi. So it cleanses. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Now look at this. Mathare, wakati nilikuwa naishi Mlango Kubwa wapi, kulikuwa na incidences za ukora sana, za wizi sana. Good. Kulikuwa na ukora sana Mathare, wizi nini. So in one incident mwizi akimbizwe na watu, lakini siku hizi kumebadilika kidogo. I don't know. Nimekaa huku sana, niliwaambia mimi ni mshirika wa Mathare. Wacha hii ile ingine ilikuwa pale ya Full Gospel, wakati Bishop Moro alikuwa anahubiri pale, alikuwa my pastor. Mimi ni wa zamani huku. Na mwingine alikuwa anaitwa Samuel Muridhi yule alikuwa Kiambu. Sasa hao watu ni watu. Mimi ni mzee. Mimi ni mzee sana, nimekuwa huku. So nilikuwa nataka kusema ya kwamba mwizi atoe side mirror ya gari yangu, watu wamuone, sisi tutamkimbiza. Tukimbiza yule mwizi aanguke kwa septic tank. Sawa? Septic tank. Okay? Akianguka kwa septic tank, si watu wataanza kumhurumia. Maana hamtakubali akufe. Ameiba tu side mirror, akufe kwa ile kinyesi pale. Sasa tutang'ang'ana, tutachukua kamba. Sawa, tumwambie tafadhali shika, tumhurumie, tumshike. Akitoka pale, yule mtu si tumemuokoa. Na hata wengine wasema ya kwamba vile ameteseka na ile shida ya kuanguka kwa kinyesi, wacha maana side mirror ako na sisi tutachukua side mirror afu tumwachilie. Lakini yule mtu ananuka. Hata kama tumemuokoa, bado ananuka. So itabidi ya kwamba tutafute sabuni na maji, tumuoshe harufu, tusafishe hiyo harufu. Sasa wakati watu wanapookoka, Wanashindwa kujua kwamba damu ya Yesu ina kazi ingine ya kusafisha, kwa sababu kanisa, kuna mwimbaji mmoja alikuwa anaitwa Ndung'u, Paul Ndung'u, alisema harufu moruke moru wameyama. Watu wasipoelewa the power of the blood to clean, wacha sasa kusamehe, utakuta kanisa inakuwa na harufu ya dhambi. Watu waliokoka, lakini ile harufu inatoka hiyo church ni harufu ya dhambi. Shida ni kwamba ufunuo ya kwamba damu husafisha dhambi hawajapata. As much as you are forgiven by the blood, we must continue believing the blood of Jesus so that the same blood can cleanse. Praise the name of Jesus. Na kama zote tujuavyo, damu huwa iko na harufu. Damu huwa iko na harufu. Yes, there's a young man alikuja kwetu tukamweka kiasi kidogo. Ukienda kitanda chake ilikuwa inanuka special way, hata akioga namna gani. Ndio tukajua kwamba shida ni damu yake. Kuna vile ambavyo damu huwa iko na harufu. Every blood huwa iko na harufu. Bwana usaidie sana. Huwa iko na harufu. So wakati ambapo tumeokolewa, tumesamehewa kwa dhambi, kwa damu, inafaa sasa tuamini katika hii damu because the blood has got some cleansing power. Praise the name of Jesus. Yule mtu alipoanguka kwa septic tank, tulinyosha kamba. Hiyo sasa ndiyo damu ya wokovu, damu ya msamaha. Praise the name of Jesus. Kutoka hapo ikabidi ya kwamba maana ananuka, we have to look for soap and water and cleanse him, ndio ile harufu imuondoke. Bwana saidie sana. Mimi nakuombea uwe safi kwa damu. Uwe wote ambao tumesamehewa kwa damu, tukue safi kwa damu. Nasema tukue safi kwa damu. Ndio nakuta ya kwamba kuna watu waliokoka, lakini kuna aina fulani ya dhambi bado wananuka, wananuka lugha zingine ambazo ni za maana, bado kuna harufu, bado kuna harufu. There are people even after giving their life to Jesus, there are things that do not go away. Why? Because the blood has not completely worked upon them. They need to be clean by the blood of Jesus Christ. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Naomba hata leo tunapopokea communion tupate kuoshwa kwa damu. May we be cleansed by the blood. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Number 3, the blood. Nisema naenda haraka. Leo tuna program tight, eh? Hiyo mambo deep nitawaambia baadaye. I talk a lot and I can take one thing and take it for one whole hour. Sasa kuna kitu inaitwa sanctifying power, nguvu za kusanctify. Sanctification ni ile hali ya kukamilisha, hali ya kuperfect. Praise the name of Jesus. Hali ya kubadilisha kitu ambacho kilitakikana kikue, lakini kikawa na hali ya kuzuiliwa. So perfection inamaanisha to bring the expected picture. Hallelujah. So in the spiritual thing we say it makes holy. Wapendwa, hata Yesu alipoambiwa na the rich young ruler, akaambiwa mwalimu mzuri, alisema hakuna aliye mzuri isipokuwa Mungu. There's no one good, there's no one holy but God. So inamaanisha kwamba Yesu alitaka kumwambia kwamba as long as I'm in this body, I cannot be good unless God makes me good. Hallelujah. Alipomwambia hakuna mzuri, for all of us know that Jesus was good. Lakini alipoitwa mwalimu mzuri, alisema hakuna aliye mzuri isipokuwa Baba, isipokuwa Mungu. Alimaanisha ya kwamba mtu yeyote aliye katika mwili hawezi kuwa mzuri asipofanywa mzuri na Mungu. Praise the name of Jesus. If I am good, it is God who has made me to be good. That is what he meant. Praise the name of Jesus. So, sanctification ni ile hali ya kufanywa, ile hali ya kubadilishwa, maana ukiokoka bado ni wewe yule yule. Praise the name of Jesus. My wife and I have walked a journey, and I've been able to change a lot of things as I walked with her, because I married her, but I didn't know how to relate with a wife. Honestly, zote hata tulipooa hatukujua vile tunaweza kaa na bibi. Na unajua watu wanafikiriaga kwamba ndoa hudumishwa na upendo. Ndoa hudumishwa na akili. Ndoa hudumishwa na geukia aliye karibu naambia hapo. Ndio nakutaka watu wawili wanapendana lakini wanauana. They love each other to a point of killing each other. Ndoa Sio upendo. Praise the name of Jesus. So when I married Lucy, I loved her so much and I thought love was everything. Maana niliambiwa ukipenda huyu mke wako vizuri utaenda mbali sana, lakini katika ile kumpenda nilikuwa nakuta kila wakati tunakosana na yeye. Praise the name of Jesus. Sasa ile kitu ilinisaidia, nikaanza kuona love is not enough. I need to use my head. How do I use my head? I need to start changing. Nianze kustudy Lucy ndio niweze kukaa na yeye. Because Lucy is not the kind of ordinary women you can easily live with. Sammy also is not the kind of ordinary man ambao unaweza kaa na yeye. You need a lot of wisdom to stay with this man. Praise the name of Jesus. Naongea habari ya sanctification inamaanisha ya kwamba kubadilishwa, kufanyika kitu. So inakuwaga process, inachukuaga muda. So that I may live with Lucy for the last 26 years. Kuna vile ambavyo nimetransform, kuna vile ambavyo nimeadjust, kuna vitu ambazo sikuwa nazo nimezileta, kuna vitu nilikuwa nazo nikaziondoa. The man you see today is not the man who wedded Lucy at Buruburu in the year 1998. Praise the name of Jesus. He's a different man today. Because in the process of time, I have been changing, I've been transforming, I've been sanctified over and over, perfected. Nasema ya kwamba damu iko na wajibu ya kusanctify, ya kuperfect. Praise the name of Jesus. Peter anasema in 1 Peter chapter 1 and verse number 2. 1 Peter chapter 1 and verse number 2. Inasema ya kwamba elect according, tusome kuanzia moja ndio tusome the whole statement. Inaanza hivi verse 1. Peter, an apostle of Jesus. Peter who? An apostle of Jesus Christ to the pilgrims of the dispersion in Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia and Bithynia. Huyu mtume anaenda maeneo, anaenda maeneo. Anasema mimi mtume wa Yesu. Alafu anasema in verse number 2. Anasema mimi ni mtume wa Yesu kwa sababu gani? Elect according to the foreknowledge of God the Father in the sanctification of the Spirit for obedience and sprinkling of the blood of Jesus Christ. Grace to you and peace be multiplied. Ndio mimi am an apostle. Mimi ni apostle ambaye nimehubiri maeneo. God bless me. Ndio niwe nikisema kama Peter, nianza kusema nilipokuwa United States of America as an apostle, nilipokuwa Australia as an apostle, nilipokuwa, Peter anasema mimi kama apostle, sehemu ambazo nimezienda ni hizi. Praise the name of Jesus. Lakini anasema ya kwamba lakini I've been elected according to the foreknowledge of the God the Father in the sanctification. Ile kitu imefanyika kwangu, nimepitia kipindi cha sanctification, nimebadilishwa from the former Peter you knew, ambaye angemkana Yesu akitishiwa na Ameida. Nimepitia a period of sanctification, kipindi cha kubadilishwa. And what has happened to me? Nimebadilishwa through the sanctification of the Spirit for obedience and sprinkling of the blood of Jesus Christ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Damu inabadilisha, damu inafanya kitu. So he is being perfected, he is being elevated from the Peter who was timid. Anakuwa elevated kwa damu, anakuwa elevated kwa damu. Praise the name of Jesus. Inamaanisha kwamba wale ambao tutaweza kuelewa ufahamu wa hii damu, kuna kiwango tuko, lakini hii damu inatubadilisha. The blood elevates us. The blood makes us. Praise the name of Jesus. We receive a mark of this blood, and this blood keeps on demanding that we are being changed by the blood. Damu iko na uwezo wa sanctification ya kubadilisha watu. Hallelujah. We are being made holy. We are being made perfect. This word holy means perfect in God's standard. Ya kwamba tunatimilizwa kulingana na standard za Mungu. Praise the name of Jesus. So Peter anasema ya kwamba hii damu imenisaidia. Naomba damu ikusaidie hata wewe. Unapochukua hicho kikombe, hiyo damu ikubadilishe. Yule mtu ambaye tulikuwa tunamjua ainuliwe kutoka kiwango hicho kwa ajili ya damu. Nasema kwa ajili ya damu. Praise the name of Jesus. Number 4, damu iko na uwezo. It is called redemption through the blood. Ina uwezo wa kununua. Redemption inamaanisha buying back. Redemption inamaanisha buying back. Praise the name of Jesus. 1 Peter 1 and verse number 18. 1 Peter 1 and verse number 18. Tusome haraka 1 Peter, dakika zangu zimebakia 10. Knowing that Sasa umenipatia 15 minutes nikiwa hapo saa hii. Saa hii nimeongea habari ya sanctification 15 minutes. Okay, sawa. Knowing that you are not redeemed with corruptible things like silver or gold from your aimless conduct received by tradition of your fathers. Knowing that you are not redeemed from the corruptible things like silver or gold from your aimless conduct received by tradition from your fathers. Verse number 18 nasema ya kwamba but with the precious blood of Jesus Christ as of a lamb without blemish and without spot. Ya kwamba tunajua ya kwamba hamkukombolewa. Redemption inamaanisha buying back. Inamaanisha ya kwamba vile tulivyotokea as people, kuna vile ambavyo tulijikuta because of how we came up. Wazazi wetu waliotuzaa, not that they were wrong, but it is what they knew. Waliowazaa, not because they were wrong, it is because of what they held dear. Kuna tradition ambazo zinatufunga, Bwana asaidie sana, lakini kuna tradition ambazo ni za watu wa Mungu according to the initial plan of God. So unakuta ya kwamba we were sold to the tradition of the world, na system zote za watu wanaozaliwa wanazaliwa sio kulingana na the initial plan of God, lakini tradition kulingana na maeneo na jamii za watu. Unakuta ya kwamba we were bought into the traditions of this world. So the blood of Jesus Christ is able to buy us back to the plan of God. Inaweza kutununua tena. Redemption inamaanisha ya kwamba I'm buying you again. Kuna mtu anaitwa Ruth. Na Naomi. Naomi alipotoka Bethlehemu. Alipotoka Bethlehemu akaenda Moabu, walikuwa wameuza vitu zao zote. Sawa, chapter 4 ukisoma vizuri ya Ruth, wewe unasema ya kwamba wakati wamerudi, si mali zao waliuza. So wamerudi Bethlehem, wao sasa ni squatters, they are street people. Lakini kulikuwa na mali zao na walikuwa na mtu mmoja anaitwa Boazu, alikuwa wa jamii yao. Praise the name of Jesus. Sasa ikawa ya kwamba kulingana na tabia na desturi za Kiyahudi, ndio mali zako ziweze kukurudia, lazima kutokee mtu wa hiyo jamii. Praise the name of Jesus. Atakayejitoa ila aoe binti yako, ndio kupitia kwa yule mtu ukakomboe ile mali ambayo uliweza kupoteza. So wakati ambapo Naomi anakuja, ana identify, anaitwa kinsman redeemer who can buy back. Praise the name of Jesus. Kile kilichokuwa chake alishakiuza, amerudi amekuwa squatter. Wakati anaporudi alihitaji a kinsman redeemer. So ni lazima kukatokea mtu wa jamii ya kwao ambaye atajitolea kama sacrifice ndio aweze kuredeem ile mali ya Naomi, ile mali ya Mahlon. Praise the name of Jesus. Amrejeshee mjane Naomi, ndio ile jamii mali yake ikamrudie. Tunasema ya kwamba damu ya Yesu iko na uwezo wa kuredeem kile ambacho tulipoteza. Praise the name of Jesus. Through our traditions, kupitia kwa traditions zetu tulipoteza hadhi kubwa katika ulimwengu wa kiroho. So wakati tunapoamini damu ya Yesu, we are redeemed, tunanunuliwa, tunarejeshewa. God is buying back by the blood. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, chochote ambacho tulipoteza kupitia kwa damu, tuna kinsman redeemer, jina lake ni Yesu. Kwa damu yake amekwisha kutununua kutoka kwa tabia na desturi zilizotufunga tukose kufaulu na kufanikisha, lakini kwa damu ya Yesu ambaye ni kinsman redeemer, mkombozi wa jamii ya kwetu. Geukia aliye karibu na mwambie Yesu ni wa jamii ya kwetu. Damu yake inatosha, kama vile ambavyo damu ya Boazu ilikuwa inatosha kuregesha mali za Moabu, mali za Maloni na Naomi, vivyo hivyo damu ya Yesu inatosha kuregesha chochote ambacho umetapeliwa, chochote ambacho umepokonywa in this life, in the mighty name of Jesus. It got redemption power in the mighty name of Jesus. Nimalizia na kusema ya kwamba the blood of Jesus has got victory in battle power, ina uwezo wa kutushindania katika vita. Sema vita. Kuna watu wanapitia vita leo, lakini damu ya tunapotumia communion ya leo, kuna vita ambazo utaenda kushinda. Praise the name of Jesus. In 2 Kings chapter 3 and verse number 24. 2 Kings, tuanze 23. 2 Kings chapter 3 And verse number 23 inasema ya kwamba, let's read fast so that we can love this one now. Second Kings, tuko pale Wafalme wa Pili 3:23, 3. Second Kings, yeah, we are there. Kuna jamaa mmoja siku za Elisha, siku za Elisha, wakati walienda vita, Israeli walienda vita na wakashindwa sana na watu wa Moabu, wakaenda kwa Elisha. Elisha akasema nipatiwe mwana kinanda, akacheza kinanda, akasema chimbeni mitaro, nitajaza maji. Kutoka hapo walipoenda vitani, ule mfalme wa Moabu alimshambulia vibaya sana. Baada ya kumshambulia, huyu jamaa alipoona ameshindwa sana, akaleta the mighty men, bado akashindwa. Sasa hatimaye Biblia inasema ya kwamba, and they say this is blood, the kings have surely struck swords and have killed one another. Now therefore kuleta wanajeshi wakubwa wale ambao alienzi sana, maana aliona hii vita ni kali, akaproduce the best, lakini bado akachapwa. Alipofika hapo akasema hii ni ile inapiganagwa na damu. Pastor Lucy sema kupigana kwa damu, ile inapiganagwa kwa damu. Akachukua mwanaye wa pekee aliyempenda, aliyekuwa achukue hatamu ya utawala badala yake, akamtoa kama sadaka ya damu ya kuteketezwa na akaimwaga katika ukuta. Wakati Israeli walipoona damu, Biblia inasema wakaogopa, wakaibika, wakakimbia. Kile kiliwapiga sio mishale, kile kiliwapiga sio wanajeshi, kile kiliwapiga ni damu. Damu ina uwezo wa kuupigania vita. Praise the name of Jesus. Hallelujah. That is what the Bible says. They overcame by the blood. Praise the name of Jesus. Paul anasema in Galatians 6 and verse number 17 ya kwamba kutoka leo nisitaabishwe na mtu, maana nimejaa alama za Yesu, nimejaa. Kuna vile damu inatutetea. Tunataka tusimame uweponi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Nataka tusimame uweponi mwa Bwana in the name of Jesus Christ. Praise the name. We